Majirani wa peponi. Hii sio mada yangu, lakini nataka tu ni kutoa faida. Majirani wa peponi. Ili tuwe majirani wa peponi lazima kwanza sisi wote tuingie peponi. Kweli au sio kweli? Huwezi kuwa jirani wa peponi kwa motoni. Kweli lazima tuhakikishe kwamba tunaingia peponi ili tuwe majirani wa peponi kama taasisi yetu inavyozungumza. Na moja katika njia za kupata ujirani peponi ni kupata ujirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa hakuna faida ya mimi na wewe tukawa majirani halafu Mtume yuko mbali na sisi. Hamna faida ya ujirani huo. Ujirani wa peponi unaunganishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wote ni jirani wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Kwa hiyo tunakuwa ni sisi ni majirani, lakini ujirani mkubwa tunaupata kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili tuwe majirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la mwanzo kabisa tunatakiwa kulifanya ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Naomba mnisikilize vizuri hapo. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Thauban alikuwa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo alikuwa bado utumwa upo. Na ni mmoja katika maswahaba waliopokea hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thauban siku moja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uso wake umekuwa mwekundu na macho yamekuwa mekundu kama vile mtu ambaye hajapata usingizi, hajalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamwambia, malak ya Thauban, yani mbona nakuona umebadilika, hauko katika hali nzuri, una huzuni, una matatizo gani? Thauban akasema, ya Rasulullah, mimi nikiondoka kwenda nyumbani, nikifika nyumbani nashindwa kula, nashindwa kulala, yani nashindwa kufanya kitu chochote na kufikiria wewe. Tunataka niwe na wewe 24/7, nisifarakane na wewe hata kidogo. Nikirudi nyumbani nakosa raha. Subhanallah, mapenzi makubwa ambaye Thauban anayo kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ya Rasulullah, nafikiria siku ambayo wewe utatangulia mbele ya haki au mimi nitatangulia mbele ya haki. Wewe utakwenda peponi, mimi sijui nitakwenda wapi. Sawa eh? Na hata kama nitaingizwa peponi na Mwenyezi Mungu, sintokuwa jirani yako. Nitakaa mbali kabisa na wewe kwa jinsi ya manzila uliyokuwa nayo. Hiyo nayo inanihuzunisha kwamba hapa duniani kuna time na kukosa pale ninaporudi kwangu kwenye familia yangu, na nitakuja kukukosa akhira. Subhanallah, haya maneno yanazungumzwa na Thauban, yani mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yakamuathiri sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini alikuwa hana jibu, atamwambia nini? Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril alayhi salam kuja kuleta Qur'an itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa man yuti'illaha war rasul, yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na akamtii mtume, faulaika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, huyo atakuwa yuko pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Minan nabiyyin, miongoni mwa mitume, wasiddiqin, na wanaosema ukweli, washuhadaa wasalihin, na mashahidi na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqan, na hawa watakuwa ni majirani ya watu waliokuwa wema zaidi, watakuwa ni marafiki wako karibu na hawa watu waliokuwa wema. Subhanallah, aya imeshuka kwa ajili ya sahaba alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na anashindwa kuachana naye kwa madakika masaa machache tu, anahisi kwamba yani maisha yake yote yameharibika. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislam, binti yangu, mdogo wangu, kama tunataka tuwe majirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, kigezo cha kwanza tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko tunavyozipenda nafsi zetu. Nani yuko tayari? Kwa ukweli kabisa. Inshallah. Ni kazi ngumu lakini tujitahidi. Sawa eh? Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda tunavyozipenda nafsi zetu.
Majirani wa peponi. Hii sio mada yangu. Mada yangu mimi tiketi yako ya kuingia peponi. Hii ni utangulizi tu. Majirani wa peponi. Hii hadithi kwenu nyinyi ni hadithi nzito sana. Kwenu nyinyi. Nyinyi ni binti zetu, mama zetu, dada zetu, shangazi zetu. Kwa hiyo nikisema nyinyi, mimi inanihusu kwa sababu wanawake wote ndio wazazi wetu sisi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa hutuba yake al-Eid al-Fitri kwa wanaume, akaenda kuzungumza na wanawake. Sababu kwa hakuna maspika wakati huo. Maneno ya kwanza aliwaambia, ya nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, kithirisheni kutoa sadaka. Wa akthirna minat tauba, nazidisheni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Inni ra'aytukunna akthar ahla an-nar, mimi nimeona, nimeonyeshwa katika watu wengi wa motoni mtakuwa nyinyi hapo. Subhanallah. Akasimama mwanamke mmoja mwenye akili, yani mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Imetajwa kwa jina pale, sifa yake, mwenye uwezo wa kufikiri. Akamwambia, walima dhalika ya Rasulullah, kwa nini sisi tuwe ni wengi motoni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, tukthirna la'n, mnakithirisha kulaani na matusi. Watakfurna al-ashira, na mnakanusha maisha. Hadithi ndefu. Hizi sifa ndizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza na ndizo ambazo anasema zitawaingiza wanawake wengi motoni. Kama tunataka tuwe majirani wa peponi, tuchunge sana sifa hizi mbili. Sawa, tukthirna lan, mnakithirisha matusi, mnakithirisha kulani, mnakithirisha kashfa. Watakfurna al-ashir, na mnakanusha wema na maisha. Riwaya nyingine inasema lau ahsanti ila ihdahunna dahra, ukimfanyia wema mmoja wao mwaka mzima au maisha yote, akaona kitu kidogo kwako hakiko vizuri, atasema hajawahi kuona kheri yoyote kutoka kwako. Haya maneno nyinyi mnayajua, mnayazungumza, lakini mnaweza kuona ni mepesi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kayazungumzia kwamba ni sababu zitakazowaingiza wengi wenu katika moto wa Jahannam. Allah awalinde na sifa hizo. Kwa maana nyingine, mnatakiwa muwe na kitu kinachoitwa emotional intelligence. Kwa hiyo namuomba Ukhti Rehana mada zingine atakazozitoa aweke maudhui hii. Tafute mzungumzaji, kama atampata vizuri, akimkosa mimi nikija nikaizungumza. Kitu kinachoitwa emotion intelligence ni muhimu sana kuelewa wakati gani, muda gani useme nini na useme kitu gani. Inaweza ikakuepusha wewe na kuingia katika sifa hizi za kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akaelezea njia rahisi ya kuingiza peponi. Rahisi sana. Mjitoe katika kundi kubwa la watu motoni. Akasema katika hadithi yake, idha sallatil mar'a khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akalinda utupo wake. Sawa eh? Qila laha, ataambiwa wa ata'at zawjaha. Nitakusahau nukta muhimu sana ambayo nyinyi inawashinda wengi. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Sawa eh? Qila laha, ataambiwa udkhuli aljanna min ay abwabi aljannati shi'ti, ingia peponi katika mlango wowote unaotaka kuingia, wowote, yani yote iko open kwako wewe. Mambo matano tu, myarejee, myasome, muyaangalie yakoje. Na haya tunafundishwa na mama yenu na mama yetu Bi Khadija radhiallahu anha, mwanamke mbora ambaye ametembea katika mgongo wa ardhi. Bi Khadija radhiallahu anha, bora wa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amethibitisha haya na kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake wa peponi na atajengewa nyumba peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Aliyatekeleza haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa akiwa ni mama mtu mzima, mtu mkubwa, tajiri, ana uwezo, ana idadi kubwa ya wafanyakazi, bilionea kwa wakati ule, bilionea. Lakini katika maisha yake yote aliyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitabu cha sira hata kimoja, hata kwa kukosea, hata cha uongo, hata cha maudhuu kinachoonyesha kwamba Bi Khadija alimsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Wake zake wengine kuna visa vingi, aya zimeshuka kuwaonya, kuwakaripia kina Aisha, kina Hafsa, lakini hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna ushahidi wa historia unaoonyesha Bi Khadija radhiallahu anha alitoa tamko lolote la kumdunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au la kumsababishia stress katika hali aliyokuwa nayo. Na ndio maana hata alipofariki ule mwaka ukaitwa mwaka wa huzuni. Anamhudumia mume wake, alikuwa na uwezo kumwekea wafanyakazi 10, atakayeangalia kilemba chake, kanzu yake, viatu vyake, chakula chake, yeye anaagiza tu, lakini alikuwa anamhudumia mwenyewe kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, ghafla amekuja Jibril. Hakuja na aya na Qur'ani, amekuja tu. Akaingia, akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza, yani umekuja kufanya nini? Yani umetumwa nini yani? Akamwambia, hadhihi Khadija. Khadija anakuja sasa hivi kwa kwenye corridor. Sawa eh? Atat ma'aha inaun au sharabun. Anakuja amebeba tray, imebeba chakula na kinywaji cha kwako. Akifika akiingia, faqra'i alaiha salam min rabbiha wassalam minni wabashirha bilbaiti fil janna la sakhabun fihi wala nasab. Subhanallah. Khadija anakuja sasa hivi. Fikiria Jibril amekuja hana message zaidi ya hiyo. Khadija anakuja sasa hivi kwa kwenye corridor, kwenye sebule anakuja. Amebeba tray ina chakula na kinywaji. Sio msichana wa kazi, Khadija radhiallahu anha. Akifika mwambie nimetumwa na Mwenyezi Mungu nije nimsalimie. Na mimi Jibril namsalimia. Na alipomaliza kuzungumza haya maneno, Jibril akaondoka. Anaondoka anapishana na Khadija. Jibril haonekani taban, Mtume ndo anamuona, anapishana na Khadija, kabeba sinia. Anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika, lakini ana furaha. Anamuuliza, anamwambia umepishana na Jibril alayhi salam sasa hivi. Ameleta Qur'an, inasemaje? Na hajaleta Qur'an. Ameleta salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anakusalimia Khadija. Na amenituma nikufikishie salamu zake, anakusalimia Khadija. Na anakubashiria nyumba itakayokuwa peponi, haina fujo, haina vurugu, nyumba yenye utulivu. Khadija zile sinia zinataka zimwanguke yani. Mimi nasalimiwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbingu ya saba na amemtuma Jibril na Jibril ananisalimia. Subhanallah, manzila gani? Kila napokizungumza hii kisa na kwa emotion, sijui kwa nini. Allahu aalam. Sasa sijui nyinyi mnahisi vipi, lakini yani kila nikimfikiria Bi Khadija radhiallahu anha, maisha yake aliyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyo sacrifice mali zake, muda wake, sawa, mpaka uhai wake uliondoka. Bi Khadija alifariki kwa sababu ya maradhi aliyompata, wanasema ni ulcer sasa hivi, vidonda vya tumbo, baada ya kuwa Waislamu walifanyiwa vikwazo vya uchumi na Makureishi, hawauziwi chakula, hawauziwi vinywaji, lakini yeye alienda kuishi na mume wake, aliweza kuishi kwake, akaenda kuishi kule. Mtu ambaye alikuwa ni tajiri, anakula anachohitaji. Leo wanakula ngozi za wanyama. Baada ya kutoka kule katika ile njaa ikamwathiri, hakuchukua muda mrefu akawa mwenye kufariki, kwa sababu alisacrifice kwa ajili ya mume wake. Ndugu zangu kina mama, mada yangu nasema kujitambua ni tiketi yako ya peponi. Hii ndo mada yangu. Nitafanya haraka haraka nisichukue muda mrefu. Umma wetu wa Kiislamu unakabiliwa na matatizo matatu. Tatizo la kwanza, identification, kujitambua. Mada ya Ukhti Nura ilikuwa ni identification, mada ya Sheikh Ismail identification, maelezo ya Raihana identification, zote ni kujitambua. Tatizo la kwanza ambalo umma wetu unakabiliana nalo ni kwamba sisi Waislamu lakini hatujitambui kama Waislamu. Utambuzi. Tatizo la pili, thinking, fikra zetu, jinsi ya kufikiri. Tatizo la tatu lipo katika leadership.
ambayo inaweza ikaandaa vitu kama hivi ikawapeleka Waislamu katika dira waliokuwa nayo. Haya matatizo matatu ndio yanakabili umma wetu kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa zaidi ya 50% ya haya matatizo niliyozungumza, utatuzi wake upo kwenu nyinyi wanawake. Na ndio umuhimu wa kikao hichi, na ndio umuhimu hata mimi kuhudhuria hapa, kwa sababu najua nazungumza na wahusika ambao kama wataelewa watasaidia kuleta ufumbuzi wa matatizo niliyozungumza. Matatizo haya matatu, zaidi ya 50% ya utatuzi wake yapo katika mikono na masuhulia ya wanawake wa Kiislamu. Muelewe dhima ambayo nyinyi mnayo. Kujitambua ni tiketi yako ya kwenda peponi. Niulize swali. Kwa nini upo hapa leo katika Faith and Growth? Umetoa laki yako moja, si umetoa shilingi ngapi, umesafiri umekuja hapa, umeacha shughuli zako. Kwa nini? Nahitaji vidole. Na mic moja iende kwa atakayejibu. Kwa nini? Naam, mbona mkono kule nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimekuja hapa hasa lengo langu nataka niikuze imani yangu na nimsogelee Allah karibu ya nilivyokuwa awali.
Naam. Yuko hapa kwa ajili ya kukuza imani yake na kumsogelea Allah kuliko alivyokuwa awali. Mashaallah. Jibu zuri. Mwingine? Mmeridhika nalo wote? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mimi nimetoka huko mkoani kuja huku kujifunza vitu mbalimbali kuhusu dini yangu.
Umetoka wapi ukhti?
Nimetokea Babati.
Umekuja kwa ajili ya hii.
Ndio.
Mashaallah, barakallahu fiki.
Kukutana na mabinti wenzangu, kuhamasishana katika kheri, kuelekezana katika kheri zozote zile, kushikamana.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Barakallahu fiki. Jibu sahihi. Lakini sio mbona alihitaji. Short and clear. Naam.
Kuna mwingine hapa?
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Mimi nimekuja hapa kupata chakula cha moyo,
Naam.
kwa sababu miili yetu inahitaji chakula, lakini mioyo yetu inahitaji
Naam.
maneno mazuri ambayo yatatukumbusha juu ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Barakallahu fik. Naam, tumalizie kwa mama mwisho hapa. Najua jibu lake litakuwa limekusanya yote sasa, mashaallah.
Kuna mkono shekhe kabla.
Okay, basi atakuja mwisho. Sawa, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Nipo hapa kwa ajili tu ya kutambua na kuja kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu kama binti wa Kiislamu.
Naam, jazakallah khair. Takriban majibu yote yanafanana. Takajibu tofauti kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa salamu.
Mimi niko hapa kwa sababu ninajitambua, na katika kujitambua huku nimegundua kwamba imani inapanda na kushuka, na lengo langu ni kuhakikisha imani yangu inapanda siku hadi siku ili kuitafuta Jannatul Firdaus nuzula.
Naam. Naam. Allah tujalie inshallah. Allah tujalie tuipate inshallah.
Kwa hiyo ndio maana niko hapa na ichechemelea pepo.
Jazakallah khair. Allah akupe inshallah.
Allahumma amin.
Jazakumullah khair. Maswali, majibu ni mazuri. Ukhti pale anasema haya yote sio sahihi. Linalokuja yule pale katikati. Yes, okay. Okay, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Nimekuja hapa kwanza kujifunza vitu mbalimbali
Naam, ongea tu.
vinavyohusiana na dawa.
Naam.
Lengo langu kubwa kabisa ni kuupigisha Uislamu hatua kwa hatua.
Naam. Naam.
Na kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kinaueneza Uislamu, kufika kwangu utakuwa ni mchango mkubwa sana katika kuuendeleza Uislamu mbele, aidha kwa maneno au kwa vitendo na utekelezaji wa moja kwa moja baada ya kupata naswaha na mawaidha ambayo yataongelewa.
Naam. Naam. Mashaallah. Naam. Jazakallah khair. Naam. Kuna mtu anataka kuchallenge au yanatosha haya? Yule kule alikuwa amenyoosha muda mrefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullah.
Mi nimekuja kwenye event ya Faith and Growth kwa ajili ya kujenga na kuimarisha imani yangu, kujifunza jinsi ya kuitumia Qur'an katika maisha yangu ya kila siku na kuwa mtu bora kidini na kimaadili.
Naam. Jazakallah khair. Natosha. Majibu yote mliotoa yako sahihi kabisa. Sawa eh? Lakini jibu liko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surati Tauba aya 72. Moja miongoni mwa aya muhimu ambazo zinatakiwa ziwe dira yako wewe kama Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat. Mwenyezi Mungu amewaahidi Waislamu wanaume na Waislamu wanawake jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo zinapita chini yake mito, khalidina fiha, watakaa humo milele, wa masakina tayyibatan, na nyumba nzuri. Nataka kuwa majirani wa peponi jamani, na nyumba nzuri, makazi mazuri, fi jannatin adn, katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inayofuata sasa, waridwanun minallahi akbar, na radhi za Mwenyezi Mungu ndio kubwa zaidi. Dhalika, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, huwa alfawzul azim, ndio kufanikiwa kulikokuwa kukubwa. Maulama wa tafsiri walivyozungumza wakasema, Mwenyezi Mungu anasema hapa kwamba malengo yenu nyinyi Waislamu si kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Nabadilisha mindset jamani. Tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahi kuingia kwetu sisi peponi si kwa sababu ya matendo yetu. Nani ana matendo ya kustahili kuingia peponi? Watu kama kina Abubakar, kina Uthman, kina Ali walikuwa wanaogopa kwamba siku ya siku ikifika, hata kama atabakia mtu mmoja tu amebakia kuingia motoni, anasema naogopa yule mtu mmoja asije ikawa ni mimi. Hawakuwa na uhakika na kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Lakini radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko pepo. Kwa siku zote, binti yangu, ukhti wangu, weka mbele unachokitafuta. Umekuja hapa katika Faith and Growth, yote ulizungumza ni sahihi, lakini mwisho nataka radhi za nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwisha kazi. Walioandaa shughuli hizi tunataka radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Wewe uliosafiri kutoka Manyara nataka radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kutafuta elimu, kufuata dini yangu, kumfahamu Mwenyezi Mungu, hizo zote ni njia za kukufikisha katika radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini target, vision ya mwisho kabisa ni wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mwisho. Hata wanaosema kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sahihi. Sawa eh? Lakini ukitafsiri nini maana ya ibada? Ma yuhibbuhu Allahu yardah, anachokipenda Mwenyezi Mungu na anachokiridhia Mwenyezi Mungu ndio ibada. Kwa hiyo mwisho wa siku radhi za Mwenyezi Mungu ndio final. Ndio final radhi. Mwenyezi Mungu akasema mimi nimekuridhia. Hiyo ndio final. Na tuitafute hiyo ndugu zangu. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafafanua, iko wazi. Hadithi ya Sa'id al-Khudri. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu wa peponi, ya ahlal janna hal raditum? Just imagine kwamba wewe uko peponi, sawa eh? Alafu anatokezea Mwenyezi Mungu unamuona anakuambia mmeridhika? Utajibu nini? Hatujaridhika. Uko peponi utasemaje? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu? Hal raditum, mmeridhika? Nataka nisikie. Tumeridhika. Utamjibu kwamba tumeridhika. Watajibu kama mlivyojibu nyinyi, Rabbana wama lana la narda, kwa nini tusiridhike ewe Mola wetu? Waqad a'taitana ma lam tu'tihi ahadan min khalqik, umetupa zawadi hii ya pepo, hujampa katika viumbe wote, umetupa sisi. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atasema, afala u'tikum afdal min dhalik, mnaonaje nikiwapa kilichokuwa bora kuliko hii pepo? Sawa eh? Utaanza kujiuliza kuna bora kuliko pepo? Rabbana ay shay'in afdal min aljanna, ewe Mwenyezi Mungu, kitu gani kilichokuwa bora kuliko hali tuliyokuwa nayo sasa hivi? Mwenyezi Mungu atasema Uhilla alaikum ridwani, sasa hivi mimi nimewaridhia, nimewapa ridhaa yangu, nimewakubali, nimewaridhia. Fala askhata alaikum ba'dahu abadan, sitawachukia, sitawakasirikia kuanzia sasa hivi milele. Kwa hiyo ipi ilikuwa bora, pepo au radhi za Mwenyezi Mungu? Radhi za Mwenyezi Mungu ndio tunataka tuitafute katika maisha yetu ya dunia. Radhi za Mwenyezi Mungu zinapatikana vipi? Subhanallah, sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Hadithi ya Utba ibn Abd Salami, mara nyingi mimi napenda kuita hii hadith hadithun mukhif, hadithi yenye kutisha na kuogopesha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna rajulan, lau mtu yujarru ala wajhihi min yaumi wulida, akaburuzwa, yani uso wake kawa unaburuzwa chini, miguu imenyanyuliwa na buruzwa chini tangu alivyozaliwa, ila yaumi yamut, mpaka siku anakufa na kwenda kaburini. Haraman, amezeeka kwa kuburuzwa. Fi mardatillah, anafanya hayo kwa ajili apate radhi za Mwenyezi Mungu. La haqqarahu yawm alqiyama, angeonyeshwa ibada yake hiyo aliyoifanya katika maisha yake yote, angeona, angeidharau jinsi ilivyokuwa ndogo katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu tangu amezaliwa anaburuzwa uso chini ili atafute radhi za Mwenyezi Mungu siku ya kiyama amridhie. Mpaka anazeeka anaburuzwa tu. Siku ya kiyama akionyeshwa ibada yake hiyo ya kuburuzwa aliyoifanya, ataichukia mbele ya Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko hicho alichokifanya. Sasa huu ni mfano tu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa, lakini angalia ibada zetu za kuswali. Leo unaswali, kesho unaacha, unaswali fikra ziko pembeni, unafunga, unasengenya, unatoa sadaka na zaka, unasimanga. Sawa eh? Ibada zina kasoro kasoro nyingi. Halafu bado unajiridhisha kwamba Mwenyezi Mungu ameniridhia. Mwenyezi Mungu ameniridhia. Hautakiwi hivyo. Siku zote muombe Mwenyezi Mungu atakabal. Kila unachokifanya, ukimaliza Allahu yatakabal. Mwenyezi Mungu nakuomba pokea amali yangu. Ina kasoro, naomba ipokee. Kila siku ukifanya amali yoyote, itafutie udhur kwamba ina kasoro, ina madhaifu, na kuomba Mwenyezi Mungu ipokee ili kupata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu akina mama, ibada ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu ni ibada nzito, inahitaji maamuzi, inahitaji mabadiliko, inahitaji msimamo. Kwa pamoja tumekuja katika Faith and Growth, mmezungumza nyinyi wenyewe, tunataka tubadilike. Kweli au sio kweli? Wangapi wako tayari kubadilika? Na mimi mwenyewe niko kubadilika kwa kweli kabisa. Tunataka tubadilike. Tunataka tubadilike, tuende tukazibadilishe jamii zetu. Sio tubadilike sisi tu, tukabadilishe na wale ambao wako pembezoni mwetu. Ibada ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Tubadilishe familia zetu, jamii yetu. Lakini lazima tubadilike sisi kwanza kabla ya mtu yote mwingine. Na hii ni principle ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi iliyomo katika jamii mpaka wao kwanza wabadilishe iliyomo katika nafsi zao. Sisi tuna matatizo makubwa matatu tumeyazungumza. Haya hayawezi kubadilika, hayawezi kuondoka mpaka sisi tubadilike. Tukishabadilika tuwabadilishe na wengine, na Mwenyezi Mungu anatia taufiki yake pale. Kwa hiyo principle ya kwanza, tubadilike sisi, tuwabadilishe wengine. Huwezi kumbadilisha mwingine wewe hujabadilika. Hata siku moja dawa yako haiwezi kuwa na kubuli kwa wale ule unamlingania na hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Kwa ili tuweze kubadilika, kitu cha mwanzo tuscan wote nyoyo zetu. Tukaziscan nyoyo zetu. Sio Benjamin Mkapa, wewe mwenyewe unaweza. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya kiyama hakitamsaidia mtu mali zake wala watoto wake. Nini kitamsaidia? Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahadithia moyo msafi na moyo uliosalimika ni ule moyo ambao hauna hasad, hauna chuki, sawa eh? Yani hauna karahia dhidi ya ndugu zako Waislamu, moyo usiokuwa na maradhi ya aina hiyo. Kwa hiyo tuanze kujichunguza katika nyoyo zetu. Sasa moyo ndio sehemu ambayo inaleta mabadiliko katika matendo ya mwanadamu. Leo nyoyo zetu zimekuwa ni benki.
Tunahifadhia ndani ya nyoyo zetu chuki, mafundo, husda, dhana mbaya, dharau, kibri, zote ziko katika nyoyo zetu. Hauwezekani ukabadilika kama moyo umezingirwa na maradhi ya aina hii hata siku moja. Kwa hiyo tuanze kuziscan nyoyo zetu, na hatuhitaji daktari, madaktari ni sisi wenyewe kuwa wa kweli tu. Kwa mimi ndani ya nafsi yangu nina chuki na ndugu zangu Waislamu, na chuki na fulani na fulani, na hasad, mimi nikimwona na neema fulani mimi nashindwa kulala. Ugonjwa unaufahamu, anza kudeal nao ili uweze kupata haya mabadiliko tunayozungumzia. Mioyo ya aina hii haitakuwa na manufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam haangalii sura zetu, haangalii mavazi yetu, umevaa hijabu, umevaa niqabu, sijui unafanya nini, vyote hivyo ni madhahir, hayaangaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah Ta'ala la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, appearance zenu, wa amwalikum, na mnachokimiliki, walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum, lakini anaangalia kwanza nyoyo zenu, halafu ndo anaangalia matendo yenu. Kwa hiyo appearance isikusumbue. Ni muhimu kuvaa hijabu, kuvaa niqabu, kujistiri, lakini itakuwa haina umuhimu ukiwa umejistiri na hijabu na niqabu na moyo wako umejaa mafundo dhidi ya Waislamu wenzako, dhidi ya kina mama wenzako. Umejaa mafundo, wewe ndio unafarikisha makundi ya kina mama wa Kiislamu, piga vita, leta fitna, hivi, leta hivi, huyu kala pesa, huyu kafanya nini, mambo kama hayo. Lakini wewe Muislamu mzuri, kwenye matamasha upo, kwenye maneno upo, subhanallah, moyo wako umevunda. Tuanze kusafisha na kuziangalia na kuzipima. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tunaiweza. Ndugu zangu, mwanamke wa Kiislamu ana shakhsia yake, na hapa naomba mzingatie kidogo. Wewe mwanamke wa Kiislamu, thamani yako ipo katika imani yako. Huna imani ya Mwenyezi Mungu, huna thamani yoyote. Zero. Thamani yako ipo katika imani yako. Thamani ya imani yako, thamani ya imani yako ipo katika ibada zako. Una imani, huna ibada, hazina thamani yote ibada zako, imani yako yani, kwa sababu haijadhihirishwa katika. Mwanamke hajavaa hijabu, hajajistiri, mimi na imani, namjua Mwenyezi Mungu, namtambua Mwenyezi Mungu. Sasa maneno tu unazungumza, lakini hayajatafsiriwa na matendo yako. Kwa hiyo thamani yako ipo katika imani yako, na thamani ya imani yako ipo katika ibada yako na matendo yako. Na thamani ya imani na ibada zako inaonekana katika attitude. Attitude, sijui niseme nini kwa Kiswahili. Attitude, tabia, mwenendo, ipo katika mienendo yako, ipo katika tabia yako, ipo katika shakhsia yako, ipo katika character yako. Kwa hiyo ngazi hadi ngazi. Kwa hiyo kilele cha Uislamu wa mtu ni attitudes, ni tabia. Kilele cha Uislamu wa mtu ni character yake. Nini maana ya character? Tutajua huko mbele tunapokwenda. Character, yani neno la Kizungu halina Kiswahili chake. Sawa eh? Halina Kiswahili chake. Character ni jinsi unavyofikiri, jinsi unavyotamka, jinsi unavyotenda, jinsi unavyotaamiliana na familia yako na majirani zako na kikundi ulichopo, ndio character. Character ndio kielelezo cha wewe nani. Sio unaweza kusema ni brandi au nini, Allahu alam, sijui Kiswahili chake yani. Sifa. Kama sifa tuseme. Sawa, character. Wewe ni nani? Wewe ni character yako. Kwa hiyo tunazungumzia shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Shakhsia yako haifahamishwi na ibada zako na mavazi yako. Inafahamishwa na jinsi gani unavyofikiri, jinsi gani unavyotaamiliana na wanaokuzunguka. Hiyo ndiyo inayekutambulisha Uislamu wako. Na hiyo ndio yenye uzito mbele ya Mwenyezi Mungu.
Walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hadithi ya Abi Huraira, inna fulanan yudhkar min kathrat salatiha, kuna mwanamke jirani yetu pale anatajika kwamba anaswali sana, wa sadaqatiha wa siyamiha, anatoa sadaka sana na sawama, anafunga. Mambo yote haya zuri kabisa, mashaallah, ibadat. Ghaira annaha tuudhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa anawaudhi majirani zake wanaomzunguka kwa ulimi wake. Ulimi wake haukuwa mzuri yani, ima kuwasimanga, kuwasema, kuwatukana, kuwakashfu, kuwadhalilisha, Allahu aalam. Ulimi. Mtume akasema hiya finnar, huyo ni mwanamke wa motoni. Hakutaka kubalance kwamba hebu angalia kwanza, kwa nini walimuudhi labda, kwa nini kaanza kuwatukana, kwa nini labda walimkasirisha. Mwanamke anatoa sadaka, anaswali, anavaa hijabu, ameenda. Hakutaka kujua vyote. Kwa sababu gani? Thamani yake ipo katika attitude yake, si katika mavazi, si katika ibada anazozifanya, ipo katika akhlaq, ipo katika character yake. Kwa hiyo character ndio hitimisho la Muislamu ambaye litamfanya aingie peponi. Sisemi kwamba ibada zidharauliwe, la hasha. Hizi ni means, ni wasail zinazokupeleka kuwa na character iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tunapozungumzia ndugu zangu character, shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu, ni lazima tutofautishe kati ya mambo matatu. Dr. Snura alizungumza, sio kama mlikechi hiyo nukta. Mambo matatu muhimu tuyatofautishe. Kuna kitu kinaitwa reputation. Nini maana ya reputation? Naam? Kiarabu wanasema sum'a. Reputation. Reputation yani ni watu wengine wanavyokuona, sawa eh? Reputation haitoki kwako, inatoka kwa watu wanavyokuperceive wewe, wanavyokuona wewe, wanakuelezea wewe, ile ndio inaitwa reputation. Alafu kuna kitu kinaitwa personality. Ya kwanza reputation, ya pili personality. Personality ni brand yako. Na kwenda kwenye Faith and Growth, tumeambiwa kule nguo nyeusi, si ndio? Hiyo ndio personality. Kwamba function yetu itakuwa na personality yake. Tunataka watu wavae mabaibui meusi. Sawa eh? Na mimi ninavyokuja kuzungumza na nyinyi, natafuta kizibao kizuri kabisa na kanzu yangu ile nyeupe zaidi kuliko nyingine yote. Kwa sababu gani? Personality. Siwezi kuja pale nazungumza nimevaa bukta sio na nini, haiendani yani. Umeona eh? Kwa hiyo personality, sasa personality ya shekhe pale na nini ni vitu vya nje ambavyo mimi navifanya makusudi ili nirandane na hali iliyopo. Lakini reputation ni kitu ambacho nimekitengeneza watu wengine wanione nacho mimi. Umeshaelewa vitu viwili hivi? Cha tatu kinaitwa character, ndio hiyo nimeshindwa kuitafsiri. Character ni wewe ulivyo. Sawa eh? Character ni wewe ulivyo. Yaani ndio ukweli wako kabisa. Kwa hapo tunachanganya. Reputation tunaitengeneza na tuna invest kweli kwenye reputation. Tuna invest hela nyingi sana, hasa wanasiasa. Kati ya uchaguzi yule anatembea na nini, akikuta mama na mtoto, mlete mtoto, mtoto ana makamasi, akajisaidia labda akajikojolea, mlete mlete mlete, anambeba. Alafu anaambiwa piga picha kama piga picha. Unaona eh? Anambusu. Nyumbani hajawahi kubusu hata mtoto wake. Hajawahi kumbeba hata mtoto wake. Anatengeneza nini? Reputation kwamba huyu kiongozi wetu bwana ni family man. Hana kiburi, anaona kambeba mtoto tu pale na nini. Mtu anakula barabarani, mara sijui achukue nini, mara yeye anataka kuonekana kama normal, lakini anatengeneza reputation. Watu wana invest katika reputation. Makampuni makubwa yana invest katika reputation kwa ajili ya kutengeneza brand baadaye. Sawa, kwa hiyo hii ya kwanza unaitengeneza na sisi tunaigharamikia sana. Reputation. Tunatoa pesa kwa ajili tuonekane na watu vile ambavyo tunataka sisi tuonekane. Hichi ni kitu ambacho sio wewe, hakikuwakilishi wewe, hakikurepresent wewe, ni watu wengine. Sawa eh? Lakini personality ndio tumeizungumzia. Vipi tunajipresent kwa watu wengine, uvaaji, uzungumzaji, kuwa mcheshi, unatabasamu na vitu kama hivyo kutokana na mazingira yaliyoko pale. Lakini character, who we really are, sisi ni kina nani? Hapa ndo kwenye mada yangu ya shakhsia ya Muislamu. Achana na hizo reputation, watu wanaweza kwa kusifu, wakakupigia makofi, wakakusimamia, wakafanya kila kitu. Unaweza ukawatengeneza ukawa na personality inapendeza, inavutia, vyote hivyo, lakini who are you? Wewe ni nani? Hakuna anayekujua wewe zaidi ya wewe mwenyewe unavyovifahamu. Hiyo ndio maana ya character. Hiyo ndio maana ya shakhsia hiyo ninayoizungumzia sasa hivi. Tuko pamoja kina mama?
Kwa hiyo hapa kila mmoja wetu kwa mavazi tulionayo, kwa personality zetu, tunavyojulikana nje, lakini ukisimama kwenye kioo ukajiangalia hivi, yule unayemuona pale mbele ndio wewe. Sio kwa jinsi alivyovaa baibui jeusi sio na nini na nini, sio, sizungumzii hicho kitu. Sasa huyu alisimama hapa mbele anakwenda kwenye mawaidha, lakini ameshafitinisha leo asubuhi familia mbili. Huyu hapa anakwenda kwenye mawaidha lakini ana ahadi, mtanisamehe kwa maneno kama hayo, ana mchepuko kesho, ana ahadi. Huyu hapa. Na huyu hapa yuko hapa mbele, una sifa zote zinazokuhusu wewe unazijua, unaziona kwenye kioo unapojiangalia. Unapolala usingizi kuweka mto wako chini hivi, hakuna mtu anayekujua zaidi yako wewe. Siku nzima ulioifanya umefanya nini? Ile ndo character. Hiyo ndio wewe jinsi ulivyo. Lakini nje utapokelewa kwa bashasha, utaonekana mtu wa hivi na hivi na hivi, reputation na jinsi unavyo unatengeneza mazingira aina hiyo. Ili tubadilike, turudi katika core ya character zetu. Tujitambue, tujifahamu sisi ni kina nani, pale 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 ambapo ndo panauma pale ndio tupabadilishe, ili at least ujijue wewe ni mtu aina gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu anatuambia balil insana ala nafsihi basira. Mwanadamu kwa nafsi yake, basira manake ni uoni wa ndani. Anajielewa kwa kina kabisa. Anajua kwa nini kafanya hichi alichokifanya. Anafahamu walau alqa maadhira, hata kama atatoa excuses. Mara nyingi tunamsingizia shetani, shetani kanipoteza, sawa, shetani kawekwa kweli pale, lakini ndio sehemu ya kumtupia lawama. Lakini unajua kabisa kwamba hii ulifanya wewe. Sasa kama wote katika nafsi zetu tunaziona, ikiwemo mimi mzungumzaji hapa, ili tuweze kufikia katika mabadiliko yanayohitajika ya karakta zetu, ni lazima sisi wenyewe tusimamie. Hakuna mwingine atakayesimamia hata siku moja. Yatatolewa mawaidha, yatagonga ukuta tu. Lakini yakipenya yakaingia katika moyo wako, yakaingia katika karakta yako, ukatoa maamuzi kama tulivyotoa sasa hivi kwamba tunataka tubadilike, ukatoa maamuzi, ukayasimamia maamuzi yako, ukaenda nayo taratibu taratibu, wallahi Mwenyezi Mungu anatia taufiki katika maisha yako, na una change, na unabadilika, na unabadilisha familia yako, na unabadilisha jamii kwa ujumla. Sharti ujielewe, usianze kunyoshea wengine vidole, yule hijabu yake haijakaa vizuri, yule yuko hivi. Wewe umekaa vizuri? Tuna kazi kubwa ya kujiangalia sisi wenyewe kabla tujaangalia watu wengine. Tuko pamoja? Tuko pamoja kina mama? Haya. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu abadilishe yaliyomo kwa watu mpaka wao wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao wao wenyewe. Karakta ya Muislamu inajengwa na mambo sita. Mimi leo nitazungumzia jambo moja tu sababu ya muda. Tukipata nafasi wakati mwingine Ukhti Rehana akipenda kutualika tutaendeleza mada. Sawa? Inajengwa na mambo sita. Yote yanaanziwa na herufi ya C Kiingereza. Ya kwanza inaitwa conscience. Conscience. Kiswahili wanasema dhamir. Ya pili inaitwa consideration. Ya tatu inaitwa compassion. Ya nne inaitwa courage. Ya tano inaitwa control. Ya sita inaitwa confidence. Haya mambo sita ndio yanayetengeneza sorry. Oh, ni muda haraka haraka. Ya kwanza conscience. Ya pili consideration. Ya tatu compassion. Nyie andikeni hata hiyo Kiswahili nitakuja kurekebisha baadaye tu. Ya nne courage. Ya tano control. Emotion intelligence inaingia hapo. Ya sita confidence. Hivi vitu sita ndio vinatengeneza character tulioizungumza. Vinakutengeneza wewe. Leo nitazungumzia cha kwanza ambacho ni nini? Conscience. Nini maana ya conscience? Nini maana ya dhamir? Nani anaweza kuniambia haraka haraka? Muda wangu umekwenda haraka sana. Dhamir. Amna. Okay. Dhamir Ni ile sauti ya ndani iliyopo katika nafsi yako, iliyopo katika mlango wa moyo wako, ambayo inakuambia hili jambo baya na hili jambo zuri. Inaitwa nini? Dhamir, conscience. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake ameiweka dhamiri kwa viumbe wake wote, hata wanyama. Na ndio maana natoaga mfano, nasema ukiwa unapaka nyumbani, ukiwa katika lunch, anakuja sengea anakugongea mpaka meza pale. Sawa, humuoni manake. Ukimwangalia kumbe yuko hapa, unachukua mnofu unamtupia hapo. Anakula, kaa pale anakula, akimaliza tena anakuangalia. Anataka mwingine. Unao utampa. Lakini hujampa, alafu katoka kwenda kunawa mkono, akaruka juu ya meza akachukua ule mnofu. Atakula pale chini? Atalia wapi? Nyuma ya mlango. Unakuta tu samaki haipo na paka hayupo. Kitu gani kimemfanya ile uliompa aliye mbele yako, ile aliyokuibia akalia uchochoroni? It's a conscience. Naam, hajafanya kitu kizuri. Conscience. Kwamba hapa mimi nitapigwa, nitauawa. Instinct yake inamwambia hivyo. Kwa hii imewekwa kwa wanyama, imewekwa kwa wanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye kama conscience yake iko live, ina uhai, akafanya jambo baya alafu akahisi raha, hakuna. Na akafanya jambo zuri halafu asihisi furaha, hakuna, unless ameiua dhamira yake. Na hiyo ndo hali mbaya kabisa ambayo Muislamu hatakiwi kufikia hapo. Kwa hiyo conscience ndio kigezo cha mwanzo kinachotengeneza character zetu. Sahaba mmoja anaitwa Wabisa ibn Ma'bad al-Asadi. Huyu sahaba kwa sasa hivi unavyomuanalyze, nasema huyu sahaba alikuwa genius. Kwa sababu alikaa nyumbani kwake akawa anajifikiria kwamba sasa, mwanzo kabisa katika wakati wa Madina, hasa mimi sina elimu kubwa sana ya dini, lakini nataka nijue kitu kibaya na kitu kizuri. Nitapata criteria gani, yani principle gani itakayeniongoza, yani nikitaka tu kufanya nijue hii mbaya hii nzuri, yani bila kwenda kwa shekhe, sijui kwenda kwa nani, nifanye nini yani. Akawa ikamsumbua sana usiku wa kulala. Akasema nikiamka asubuhi, swali la kwanza nitakayomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hili jambo. Kweli ameamka ameenda msikitini, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko packed, umejaa. Kachelewa. Lakini ana jambo anataka mnongoneze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa yuko nyuma mlangoni anamwangalia Mtume yuko mbele kule kibla. Atakwendaje kule? Sunna anamwambia kae alipoishia watu. Mtume alivyoakanyanyua kichwa akamwangalia, alafu akatabasamu. Alipotabasamu, Wabi sawa sawa nikaona kama nimeitwa vile. Si mtu ana lake kichwani. Akaanza kuvuka watu, anawaruka watu. Watu wanamwambia bwana sio sunna, kaa kule ulipoishia, umechelewa. Kaenda mpaka kafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakaa karibu yake mpaka magoti yakakusana. Mtume akamwambia udnu minni, sogea tena. Akamsogelea zaidi. Akamwambia umekuja kuuliza maswali. Nikwambie umekuja kuuliza nini au nikuachie uendelee kusema? Wabisa akasema ya Rasulullah, sema nimekuja kuuliza nini kama unayajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Wabisa, jita tasal anil birri wal ithm, umekuja kuulizia ni nini wema na ni nini madhambi. Kitu gani ukifanya utajua ni wema, kitu gani ukifanya utajua umefanya madhambi. Umekuja kuuliza vitu hivi viwili. Wabisa anasema nikasema naam ya Rasulullah, ndio hayo hayo nilikuja kuyauliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya vidole vyake vitatu kama hivi. Baadhi ya riwaya zinasema vidole vitatu hivi hivi viwili na kimoja hichi. Akatengeneza kama kalamu yani. Akawa anamgongea kwenye kifua chake. Anambia ya Wabisa, ya Wabisa, ya Wabisa. Akamgonga mara tatu. Istafti qalbak. Uulize moyo wako, usiniulize mimi. Unataka kujua wema na uovu, usiniulize mimi. Uliza moyo wako, utakwambia hili jema na hili ovu. Kisha akamfafanulia, albirru, wema unaoulizia, matma'annat ilayhi nafs, ni kile kitu kukifanya nafsi yako inakuwa burudani, unahisi kwamba huna mzigo wowote, unafurahi, hata unapenda watu wajue umefanya nini. Umeelewa? Hiyo ndio wema. Wal ithm, na madhambi, ma haka fil qalb, lile jambo ambalo ukilifanya linakuwa na ukakasi katika moyo. Wataraddada fi sadri, na alikuwa alitoki katika kifua, linatoka huku linahama huku linakuja huku linahama huku, huna raha. Sawa? Wa khashita an yatali alayhi nas, Na ukaogopa lau watu wangejua nimefanya hichi kitu, sijui nitakuwa niko katika situation gani. Sawa? Hayo ni madhambi, hayo ni makosa. Wa in aftaka nas waftauk, hata watu wakikupa fatwa tofauti, fatwa unayo mwenyewe. Subhanallah. Ndugu zangu, hii hadithi muhimu sana katika mambo ya psychology, mambo ya imani zetu, mambo ya maisha yetu tunayafahamu. Wema kila mmoja miongoni mwetu anaufahamu. Uovu kila mmoja miongoni mwetu anaufahamu. Kwa sababu gani? Tumewekewa dhamir. Kigezo cha kwanza cha kutengeneza karakta yako kipo katika dhamiri yako. Ukiimwagilia maji hii dhamir inakuwa hai. Kila saa inakuletea alert. Ukifanya jambo baya inakwambia tin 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 tin, umeenda vibaya, unakosa raha, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Sawa, inakurudisha katika njia. Imeshakuwekea alarm. Kwa sababu gani? Unaikuza, unainyeshelezea maji. Ukikandamiza kitu kibaya, sawa, fanya tu, mbona wanafanya wengine? Mbona alarm inakuja unaizima, kama ile alarm ya asubuhi saa igongo mwenyewe umeiweka, alafu mwenyewe hutaki kuamsha usingizi mzito. Sawa eh? Unaiweka chini ya mto, unafanya hivi, unafanya mkono hivi, unaizima, sawa, utaendelea kulala, lakini yenyewe imefanya kazi yake. Kwa hiyo mwisho wa siku dhamiri yako inakufa. Ikitokea kitu kibaya haifanyi tena. Ishasinyaa. Ikisinyaa ndio unakosa haya. Na ukikosa haya unakuwa una tofauti na wanyama. Alhayau min aliman. Man lam yastahi, sawa fasna bima shita. Kama huna haya fanya utakavyo. Wewe huna tofauti na wanyama wengine. Fanya. Huna haya fanya utakavyo. Wasiokuwa na haya wameua dhamiri zao. Mwenye dhamir iliyokuwa hai anakuwa na haya, anaelewa mipaka yake na anavyofanya. Tuko pamoja kina mama? Kwa hiyo dhamir, we have to listen to our conscience. Lazima tusikize dhamiri zetu, tusiziue. Ukifanya mema unajisikia raha. Wangapi ukifanya mema unajisikia raha humu ndani? Tutakuwa tutasema wote. Mwenyezi Mungu shahidi, sawa eh? Je, wangapi wakifanya mabaya wanajisikia kusutwa? Mwenyezi Mungu shahidi. Tumeelewana? Kwa maana nyingine kwamba dhamira zetu ziko hai. Tuendelee kuzinyosheleza. Ukiona nafsi na kusuta, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Tafakari upya. Wallahi unaweza ukamtupia mtu neno. Mimi napata kesi nyingi sana za kina mama. Anaanza kutafuta swali, anazungumza, anazunguka, anazunguka, lakini shekhe, ni makosa kufanya hivyo. Nilikuwa sijakusudia, lakini nimeona mwenzangu kaninunia. Ulisema nini? Nilisahau tu nikamwambia habari za watoto, kumbe hajajaliwa kupata watoto. Ulikuwa unajua? Wallahi nafahamu. Sawa eh? Kwa nini amenipigia mimi simu? Conscience yake imemwambia umefanya makosa. Natafuta fatwa kutoka kwangu kwamba hakuna shida, ulikuwa kuna nia mbaya, hakuna shida. Lakini fatwa naye mwenyewe. Wengine wanafanya vijembe hivyo makusudi kabisa. Makusudi kabisa. Anajua huyu Mwenyezi Mungu hajampa watoto, na sio kwa sababu yake yeye, Mwenyezi Mungu ndiye amemjalia hivyo. Lakini unauliza tu, watoto wanaendeleaje? Wewe unajua kabisa. Atoe tamko, sina watoto. Yaani umtie tu kijembe hivi. Hiyo ni fatwa unayo mwenyewe, unajua kabisa pale umeteleza. Unachotakiwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha uliomkosea. Hiyo dhamiri inakuwa iko hai, inakutengeneza karakta yako na kuwa na akhlaq zilizokuwa nzuri, na thamani yako kama Muislamu inakuwepo, na karakta yako kama Muislamu inapatikana hapo. Mifano ndugu zangu, mwanamke mmoja anaitwa Al-Ghamidia, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa Kiswahaba, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, inni zanaitu fatahirni. E Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nimezini, nisafishe. Sio jambo dogo ndugu zangu. Sina. Mtume akamwangalia akaona kama mwenda wazimu, toka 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 hapo. Akarudi mara ya pili. Mtume akamuuliza maswali, unajua zina, labda amekushikashika, labda amekugusagusa, labda amekufanyia hivi, labda anataka atoe justification. Anajua mwenyewe fatwa alionayo, aende akamtubu kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke asema hapana, kamuelezea zina inavyofanyika yote. Na kama sababu anafunga mdomo yani kwa mambo anayozungumza. Na ushahidi na ujauzito wa hiyo zina. Mtume akapata sababu. Na ujauzito Basi mpaka ujifungue. Anampa excuses, sawa eh? Arudi katika dhamiri yake, aangalie, atubie kwa Mwenyezi Mungu, ajistiri, asije tena kwake pale. Lakini yule mwanamke dhamiri yake ilikuwa iko juu, imani yake iko juu kuliko kila kitu kingine. Akaenda mpaka akajifungua, akaja na mtoto. Kamaliza tu ndani zake za kujifungua zile, kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, mtoto huyu hapa.
Anambia sasa tunanyonyesha. Miaka miwili ninyonyeshe. Kesi imekuna miaka 3 ndugu zangu. Ya mtu dhamiri yake iko hai na msuta. Mwaka wa 3 anakuja na mtoto anakula mkate. Anambia huyu hapa na anakula mkate, nimeshamaliza kumnyonyesha. Atafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, simamisheni adhabu. Kachukuliwa, chimbiwa shimo, kapigwa mawe. Wakati anapigwa mawe, mmoja katika walikuwa wanampiga akachukua jiwe kubwa akasema laanatullahi alaiha. Sawa eh? Yaani Mwenyezi Mungu amlaani mzinifu. Lile neno lilimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, uso wake ukabadilika. Akasema laqad tabat. Nani kasema haya maneno kwanza? Maana ya Rasulullah. Akamwambia sikiliza. Laqad tabat hadhihi almar'a, huyu mwanamke ametubia kwa Mwenyezi Mungu. Lau qusimat ala 70 min ahli almadina lawasa'atuhum. Lau tauba yake ingegawanywa kwa watu 70 katika mji wa Madina, tauba yake moja tu ingewatosheleza tauba hiyo wote wana makosa waliyofanya. Huyu sio mwanamke wa kulaaniwa. Huyu ni mwanamke aliyotubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni mwanamke wa peponi. Sasa sisemi mimi kwamba mkifanya makosa mwende kwa mashehe mkasema la. Mungu yupo, milango iko wazi, tauba imefunguliwa. Kinachokufanya ujutie ni dhamiri ulionayo, iko live, iko hai. Huu ni mfano mmoja tu wa wanawake ambao wana kiwango cha juu cha dhamira zao ziko hai. Sasa tuanze kuzilea dhamira zetu. Dhamir hai ni ile ambayo inafanya uadilifu. Mimi napata cases nyingi sana ukifuatilia maswali yangu kwenye social media, wanawake wanauliza, Shekhe, mimi ni mke wa pili kwa mume wangu, lakini mume wangu afanye uadilifu, anakaa wiki moja kwa mwenzangu, mimi nakuja kukaa siku moja tu. Watamwambia hiyo sio sawa, atafufuliwa siku ya kiyama, amepinda hivi, sio na nani. Sawa, sawa, watazungumza hivyo. Lakini huyu mwanamke ambaye mume anakaa kwake 7 days na anajua mume wake kaoa na anamruhusu alale, ale, afanye kila kitu pale, dhamiri yake iko wapi? Wewe unajiona mjanja kwamba nimeshamchukua mimi, weka huko utajua utakachokifanya. Sisi tunajua bwana kumhendo mwanamume bwana, tumefundishwa sisi. Sawa eh? Mnaanza kupigana vijembe pale. Kwamba hujui unampalilia mume wako moto wa jahannam, unajipalilia na wewe na dhamira yako naiua. Ulichokuwa unatakiwa dhamira yako iwe hai ni kwamba mume wangu unachofanya ni makosa. Mimi najua kwamba sisi tuko wawili na tunafahamu zamu yetu ni kwamba siku moja huku siku moja kule. Hapo unafanya nini leo? Nimependa tu nije. Kupenda kalale na mke wako hapa leo. Wewe kama utakunywa chai, kunywa chai. Ikifika saa 2:30 saa 3 tawakkal, mlango uko wazi, nenda zako. Ukilala chumbani, mimi nalala sebuleni. Huyu ndio mwanamke wa Kiislamu. Hii ndio character ya mwanamke wa Kiislamu anayejua, mwenye dhamira, anayejifahamu. Ni yule ambaye dhamira yake inamwambia umefanya makosa. Na mifano ya wanawake kimaswahaba iko mingi tu. Mzee mmoja akampa ana wake zaidi ya mmoja. Mke wa kwanza kamwacha, kazaa watoto. Huyu ni sahaba Ubada ibn Samit. Kamwacha, ana watoto. Mke wake wa pili ambaye yuko naye kwenye ndoa na hajamwacha, naye ana watoto. Akatoa zawadi, sijui shamba, sijui nini, akampa mmoja katika watoto wa mke huyo mpya aliyokuwa naye. Mtoto akaja akasema, baba kanipa zawadi kubwa sana, shamba liko sehemu fulani, liko sehemu fulani. Mama akasema, amekupa kwa nini? Sasa amenipa tu zawadi. Akamwita mume wake, akamwambia, kwa nini umempa? Sasa mtoto wangu, umeona? Zawadia. Na watoto wake wakubwa kule kwa wako pale pale. Yule mama akasema hapana. Twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kwa Mtume. Ubada anasema nimempa mtoto wangu zawadi, mama fulani anakataa na nini? Akamwambia, imekuwaje? Akasema anampa zawadi mtoto wangu, lakini huyu ana watoto 7. Unaona? Mtume akasema la la la, la, msinishughulishe katika dhulma. Kama unawapa watoto wako zawadi, wape wote sawa, au usiwape wote. Aliyomuokoa mume wake ni mke ambaye ingekuwa ni mwanamke ambaye hana dhamiri angesema vizuri sana, anampa mtoto wangu zawadi ya shamba, maana yake ndio wale wengine watakufa njaa, shauri yao. Lakini alikuwa na dhamiri iliyokuwa hai, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhamir ndio inatengeneza character na shakhsia ya Muislamu. Ndugu zangu kina mama, nimalizie. Dhamiri iliyokufa ni ile ambayo inajisaulisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni dhamir ambayo inajali binadamu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Maneno yamezungumzwa na ukhti hapa, maneno mazito sana. Nilikuwa naona mnaandika. Tunathamini sana rai za watu kuliko tunathamini maono ya watu kuliko tuna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ipo miongoni mwetu. Hiyo ni dhamiri iliyokufa. Sasa kuna hadithi ya Thauban. Yule mnakumbuka kisa chake Thauban, mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la a'lamanna aqwaman min ummati, mimi nawaelewa watu katika umma wangu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatuna yawm alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin amthali jibali Tuhama baida, wana mema walioyafanya ukubwa wake ni sawasawa labda na mlima wa Kilimanjaro mweupe. Tuhama ni mlima ulioko Saudia. Yani mema walioyafanya ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Kilimanjaro. Fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, lakini Mwenyezi Mungu anajalia matendo yote na yote waliyofanya kama mlima wa Kilimanjaro inakuwa ni vumbi tupu, haina faida yote. Anapeperusha amali zote alizozifanya. Subhanallah, maneno mazito. Thauban akashtuka akasema, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, sifhum lana jilhum lana, tuelezee sifa za watu hao, tuelezee wana sifa gani mpaka amali zao zote zimeporomoka. Alla nakuna minhum, tusije tukawa tunafanya na sisi tukawa kumbe tuko kama wao, tunafanya amali zetu zote zinapeperushwa. Tuelezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu katika imani, wa min jildatikum, na wanatokana na nyinyi binadamu kama nyinyi. Wayakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, wanasimama kuswali usiku kama mnavyoswali, kama mnavyoswali nyinyi. Lakinnahum, lakini kasoro yao, aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, ni watu ambao wakibaki peke yao wanahalalisha yaliyokuwa ya haram na wanafanya yaliyokuwa na haram kwa sababu wako peke yao. Nimepata hadithi? Subhanallah. Allah tulinde na sifa hizi. Sifa zipo miongoni mwetu. Ukiwa peke yako hakuna mtu anayekuona, unahisi jambo la haramu limekuwa halali kwako. Na sasa hivi katika zama za teknolojia na simu za mkononi ndio usiseme subhanallah. Unaangalia mamziki, unaangalia mapicha, unaangalia mapicha machafu. Alafu kisikia tu sauti ya viatu vya mtu vinakuja mlango umegongo, una change, unabadilisha, unaweka Qur'an. Unaweka mawaidha Sheikh Shams. Ah, unasikiliza, nasikiliza kidogo, tunapata pata sabuni ya ndani ya roho hapa. Dakika mbili zilizopita ulikuwa ukiangalia pornography. Sasa kwa nini adhabu imekuwa kali kwa watu wa aina hii? Ni kwa sababu wamemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu wanaambia Mwenyezi Mungu, unatuona, hutuoni, sawa, mimi sijali, huwezi kunifanya chochote. Mimi nawaogopa hawa binadamu hawa, wakiniona sifa yangu itaharibika kusema kweli. Lakini wewe utanifanya nini? Ndio maana yake. Na ndio maana adhabu imekuwa kali, maana yake amali zote unazokuja nazo zinaporomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umewafanya watu nafasi ya Mwenyezi Mungu. Umewapa watu heshima zaidi ya alikuwa anatakiwa apewe Mwenyezi Mungu. Sasa madhambi ya siri ni moja katika madhambi mabaya yanayoua dhamir, ni katika madhambi mabaya yatakayotuangamiza. Mwenyezi Mungu atuepushe mimi na wewe katika haya madhambi. Tusijali zaidi watu kuliko unavyomuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana nimepewa kinoti hapa. Muda ni kweli nimepoteza muda pale mwanzo. Kwa hiyo character yetu tunayotengeneza ni lazima tuzingatie vitu hivi ambavyo tumevizungumza. Wewe mwenyewe unajitambua na wewe ndio mwenyewe ndio engineer wa kuitengeneza character yako katika hizi njia ambazo tumezungumza na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumezionyesha hapo. Ndugu zangu akina mama, Ibn Umar anahadithia alikuwa anatoka katika moja ya vita, njaa inawauma na wamepumzika chini ya mti, akapita kijana mmoja anachunga kondoo na mbuzi. Akamuita kumtania tu, ya ghulam, Tuuzie, tuna njaa, tunataka tuchinje mbuzi, kondoo. Akasema mimi sio mmiliki wake, mimi mfanya kazi tu. Akamwambia sawa, wewe utamwambia bosi wako ameliwa na mbwa mwitu, wakati nachunga kule kapotea, lakini utakuwa leo umepata pata vijisenti. Pima imani yake. Kijana akamwangalia, alafu akasema wa aina Allah, na Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mimi naweza nikasema hivyo kweli, lakini Mwenyezi Mungu yuko wapi? Subhanallah. Haya maneno yalimliza Ibn Umar njia nzima. Akawa anafikiria katika maisha yake, aina Allah fi hayati, yuko wapi Mwenyezi Mungu katika maisha yangu yote ninaishi, makosa yote ninayofanya, aina Allah. Hakuridhika mpaka akaenda kumtafuta yule kijana, mwelekeze kwa bosi wake, akakuta ni kijana kumbe ni mtumwa, akamnunua yule kijana kwa gharama kubwa, akanunua na mifugo na akampa zawadi yule kijana kwa kumuelimisha na kumfundisha tauhid, kwamba Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislam, ili tuweze kuhuisha dhamira zetu, kigezo cha kwanza nilichozungumza, nimezungumza vigezo vingapi jamani vinavyotengeneza shakhsia ya Muislam? 6. Cha kwanza conscience, dhamir. Cha pili consideration. Cha tatu naam compassion. Ya nne courage. Ya tano control. Ya sita confidence. Hizi tukipata nafasi wakati mwingine au nyewe mnaweza mkajifunza katika social media, mzifuatilie. Mkiingia katika YouTube yangu mtakuta takriban nimevizungumzia katika page yangu ya YouTube. Hivyo mnaweza mkajifundisha. Tukipata nafasi nyingine tunaweza tukavizungumzia zaidi. Mimi nashukuru sana kupata fursa hii ya kupresent mada yangu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyozungumza yawe ni sababu ya kutubadilisha nafsi zetu, ya kujenga shakhsia zetu na kuwa ni Waislamu bora ambao mwisho wa siku tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.